Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi na mjumbe maalum wa rais wa Brazil Celso Amorim wamekubaliana kuunganisha juhudi za kuendeleza mazungumzo juu ya suluhu la amani la mgogoro wa Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya China imesema baada ya mazungumzo yao ya simu. Nikinukuu, anasema mgogoro nchini Ukraine umedumu kwa takriban miaka mitatu. Makubaliano kati ya pande zote zinazotaka kusitishwa kwa mapigano na suluhu ya kisiasa yanaimarisha na kupanuka, wizara ilimnukuu Wang akisema. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu wa China, mpango wa China na Brazil wa kutatua mizozo wenye vipengele 6 na kundi la marafiki wa amani lililoundwa kwa ushiriki wao vinalenga kuunganisha juhudi za nchi za kusini mwa dunia na kuunda mazingira na masharti ya mazungumzo ya amani. Maelewano kama haya yana umuhimu mkubwa, Amorim alibainisha, akiongeza kuwa ni muhimu kutumia uwezekano huu mzuri. Vilevile, Kiev inatarajia kusitishwa kwa uhasama mwaka huu. Naibu waziri mkuu wa kwanza wa Ukraine na waziri wa uchumi Yulia Svyrydenko anasema, tunatumai kuwa vita vitaisha mwaka huu, alisema katika mahojiano na kituo cha redio cha RMF FM cha Poland. Kulingana na Svyrydenko, mamlaka ya Ukraine inaamini kuwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin yanawezekana. Kwa upande mmoja, hili linawezekana, lakini kila kitu kitategemea lini kitafanyika. Mazungumzo yanaweza kupangwa wakati Ukraine ina nguvu za kutosha, na ili kuwa na nguvu tunahitaji kuongeza uzalishaji wetu wa ulinzi, alifafanua, akiongeza kuwa Kiev inatarajia rais wa Marekani Donald Trump kuchukua jukumu kubwa katika mchakato wa mazungumzo. Kumbuka, Donald Trump mnamo Januari 7, 2025 alisema kwamba suluhu ya mzozo wa Ukraine inaweza kuchukua zaidi ya saa 20. Donald Trump alisema mnamo Januari 7 kwamba suluhu ya mzozo wa Ukraine inaweza kuchukua zaidi ya saa 24, muda ambao alikuwa ameweka wakati wa kampeni zake za uchaguzi. Mjumbe wake wa Ukraine Keith Kellogg amesema hata hivyo angependa kufikia makataa ya siku 100. Mnamo Januari 21, Trump akaondoa uwezekano wa kusitisha kabisa usambazaji wa silaha za Amerika kwa Kiev na akatangaza kuwa yuko tayari kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin wakati wowote unaofaa. Wakati huo huo, kiongozi huyo wa Marekani hakupuuza kuwa Marekani itaimarisha vikwazo dhidi ya Urusi iwapo itakataa kushiriki mazungumzo ya amani. Kama Putin alivyobainisha hapo awali, Moscow ilikuwa tayari kwa mazungumzo na utawala mpya wa Marekani kuhusu mzozo wa Ukraine, jambo muhimu zaidi likiwa ni kuondoa sababu kuu za mgogoro huo. Vile vile, wanajeshi wa Urusi ambao walipata miili ya raia katika vyumba vya chini vya nyumba katika kijiji kilichokombolewa cha Kursk cha Ruskoe Porochnoe wameshuhudia kwamba walikuwa wamefungwa na kuteswa. Kulingana na yeye, miili ya wanaume wawili wa kiraia wamefungwa na kuteswa ilipatikana kwenye chumba cha pili katika sebule ya tatu. Miili ya mwanamke iliyokuwa na majeraha mawili ya risasi nyuma ya kichwa chake na mwanaume aliyekuwa na jeraha la risasi katika eneo la kifua ilipatikana. Vile vile, miundombinu imeharibiwa katika maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine ya mkoa wa Zaporizhzhia. Ivan Fedorov, mkuu wa utawala wa mkoa unaodhibitiwa na Kiev, anaripoti. Aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram kwamba vifaa kadhaa vimeharibiwa, lakini hakutaja ni vipi na ngapi. Mamlaka ya Ukraine ilitangaza tahadhari ya mashambulizi ya anga katika maeneo yanayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia mara 5 Januari 22 na mara 2 Januari 23. Vile vile, mapigano yanafanyika kwenye viunga vya kusini magharibi mwa Krasnoarmeysk inayojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk, maafisa wa usalama wa Urusi wanasema. Wakati huo huo, maafisa maalum wa polisi wa White Angel wa Ukraine wamekuwa wakitumia nguvu kuwahamisha watoto kutoka Krasnoarmeysk. Kulingana na maafisa wa usalama, hatima zaidi ya watoto kama hao haijulikani. Vilevile, vikosi vya Urusi vimeboresha nafasi zao katika makazi kadhaa kwenye mkoa wa Kharkov na kufunika mara mbili kitengo cha Kiukraini karibu na Novaya Krugliakova. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema kulingana na Marochko, Ukraine anajaribu kuhifadhi urefu wa kimkakati kwenye benki ya Lozovaya, lakini hali ya sasa ya mbinu inaonyesha kuwa juhudi kama hizo hazina maana, aliongeza. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wametumia raia kama ngao ya binadamu walipokuwa wakishikilia kijiji cha Ruskoe Porochnoe katika eneo la mpakani la Kursk la Urusi. Kamanda wa kitengo cha Rifo cha Urusi kilicho na ishara ya wito anasema kulingana na ripoti za awali, miili ya raia 7 ilipatikana katika vyumba vya chini ya nyumba huko Kursk. Vilevile, kikosi cha wanajeshi wa jeshi la anga la Urusi cha Novorossiysk kilifuta maeneo ya Ukraine kwenye ukingo wa kulia wa Dnieper katika mkoa wa Kherson, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema.
Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.